Mtazamaji wa Mchuchuma TV, leo hii nimefika stendi kuu ya mabasi hapa mkoani Njombe. Lengo la kufika hapa ni kuangalia namna gani wafanyakazi wa stendi hii wamejiandaa katika kujiandikisha katika daftari la mpiga kura katika mitaa wanayotokea kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Siku 10 zimetolewa kuhakikisha kwamba kila mmoja aliye Mtanzania aliyefikisha miaka 18 anajiandikisha katika orodha ya daftari la wapiga kura ambao utafanyika mnamo tarehe 27 Novemba mwaka huu. Ikumbukwe hapo jana tarehe 11 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshazindua daftari hili katika kijiji cha Chamwino kilichopo mkoani Dodoma. Na hapa mkoani Njombe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka alishazindua zoezi hilo katika mtaa wa Lunywanyi ambapo atapigia kura. Nimeweza kuzungumza na viongozi wa stendi hii namna gani wanahamasisha vijana ambao wanapatikana hapa na wananchi kwa ujumla ambao wapo eneo hili kuhakikisha kwamba wanajiandikisha na kupata nafasi kuchagua viongozi wanaowahitaji katika maeneo yao.
Kwanza niwashukuru TAMISEMI, wamekuwa wakitoa nani, wamehamasisha sana, na sisi pia tumeungana nao kuhamasisha, sababu sisi tunapokea wageni wengi. Kwa hiyo tumeungana nao kwa tunahamasisha watu wanajitokeza kuchagua viongozi wanaowataka.
Matangazo yanaendelea, vipeperushi tunafanya kazi kubwa sana ndani ya vipeperushi. Tukiingia kila gari tunagawa vipeperushi, watu wanavipokea kwa amani. Wametuambia kwamba serikali ya mwaka huu kwa kweli iko tofauti na miaka mingine, tofauti kabisa. Kwa hiyo wametengeneza mfumo ambao mzuri, kila mwananchi wa hali wa chini kabisa, mwanakijiji wa chini atapata taarifa hizi namna kujiandikisha. Kwa hiyo wamefurahi, wamelipokea vizuri kabisa juu ya zoezi linaloendelea.
Kwanza kabisa niseme stendi hii ni lango la mkoa wetu, ni lango la mkoa wa Njombe, sababu stendi hii inaingiza watu wengi sana, inaingiza watu wanaoelekea Songea, inaingiza watu wanaoelekea Makete, watu wanaoelekea Lindi, Iringa na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa stendi za kwanza tunahamasisha watu wa eneo hili la stendi ambao wakirudi kwenye makazi yao kuweze kuwachagua viongozi. Tunaelewa msingi wa serikali unaanzia chini kwa mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo tumekuwa tunahamasisha kila siku wananchi wajitokeze, hususan mawakala hapa stendi, akina mama lishe na watu wengine, sababu tunawapokea wageni wengi. Kwa hiyo tunahamasisha huko mtaani kwao wajitokeze, na hili zoezi limeanza jana, wajitokeze kujiandikisha, na mwisho tarehe 27 wajitokeze kuwapigia kura viongozi wanaotaka hizi waweze kuwatumikia.
Pia tumeweza kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wapo katika stendi hii na wanawake ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali eneo hili.
Mimi naitwa Bimkola, ni mjasiriamali, nauza viazi stendi mpya. Mimi nimeipokea vizuri kwa sababu mimi na familia yangu tayari tumeshajiandikisha ya kuchagua viongozi, ni haki yetu. Naambia nao wajiandikishe wapate viongozi wanaostahili ndani ya mitaa yetu, hasa waliopo majumbani wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea wajitokeze kujiandikisha.
Kwa jina naitwa Maria Gervas Mtayangula, ni mkazi wa kata ya Mji Mwema. Mimi na familia yangu wote tumeshajiandikisha, sababu matangazo tunayasikia kila siku na mabango tunayo mpaka mitaani tunakoishi. Natamani na nina kiu na kupata na kiongozi aliyekuwa bora kwa sisi wananchi, hasa wajasiriamali wadogo. Nawaambia wajasiriamali wenzangu na wananchi wenzangu wote, twende tukapige kura, tuchague viongozi waliokuwa bora.
Wafanyakazi wenzangu wa ndani ya stendi, machinga, wafanyabiashara wote, maafisa usafirishaji, makondakta, manani, kwa sababu mimi nimeshajiandikisha. Naomba na nyinyi mwende mkajiandikishe, muda umefika, pata haki yako ya msingi.
Nikiripoti kutoka stendi kuu ya mabasi mjini Njombe, mimi ni Michael Mwamlima na hii ni Mchuchuma TV.